Ni siku ambayo imebarikiwa namba 13/7/2022 kwa maana ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ni siku kubwa sana kwa upande wa wanasoka, lakini pia wapenzi wa timu ya Simba Sports Club mara baada ya kutambulishwa mchezaji ambaye anatazamwa kuja kufanya makubwa sana, anaitwa Augustine Okrah. Leo hii ametambulishwa. Niko hapa na moja ya watu ambao wanazungumza football sana, niko naye atatuambia mengi. Kabla sijamtambulisha kwenu watazamaji wa Mpenja TV, naitwa Latifa Mwana Wanafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Napewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Niko pia na Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa na mzigo wako huko China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Niko pia na Josen Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi nchini Tanzania. Wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo kile cha Buguruni Chama. Wanauza vifaa kama nondo, mabati pamoja na mbao, bila kusahau pia na tari na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Niko pia na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Police Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Wanapatikana pia Instagram kama Vunja Bei. Niko na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali, yani unataka kupendeza, naenda kwa Robi Sportswear pale Kariakoo. Ukifika pale mkabala kabisa na Sherehe Big Bond utakutana na duka kubwa Robi Sportswear, bila kuwasahau GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mtu ambaye niko naye leo huko Instagram ni maarufu sana kama Chambuzi la Mchongo OG. Jina lake halisi anaitwa Abdularahman Fumbwe. Instagram pale anatumia kama Jen Fumbwe.
Asante sana.
Nimepatia.
Umepatia kabisa.
Habari yako kwanza?
Salama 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 kabisa, salama.
Mimi binafsi nimefurahi sana kukutana na wewe. Nimekuwa mfuatiliaji wako mkubwa sana katika peji yako ile ya Instagram. Unafanya kazi kubwa.
Asante sana, asante sana na nashukuru kwa kunipa muda wako wa kuonesha kwamba unajali na unafuatilia Chambuzi la Mchongo OG Jane Fumbwe. Wengi wanapenda sana, wanapenda Jane Fumbwe. Karibu.
Sawa, stori kubwa kwa siku ya leo ni mchezaji aliyetambulishwa na timu ya Simba, Augustine Okrah. Wewe umekuwa ukimwandika sana kabla ya kutambulishwa. Unaweza ukatuambia ulifahamu vipi, lakini huyu mchezaji mara baada ya kujiunga na Simba nini anakwenda kuongeza?
Asante sana kwa swali lako zuri la lenye lililojaa weledi na kutaka kujua kwamba ataenda kuongeza kitu gani katika Simba ambayo ipo. Ni kwamba kwa mujibu, napendaga sana kuongea vitu kutokana na kitu kinachoitwa football science, science ya mpira. Science ya mpira ilikuwa inataka nini katika timu ya Simba iliyopita na iliyopo sasa hivi? Kutokana na mahitaji ya football science jinsi inavyokuwa, unaona kabisa Augustine Okrah ni kwamba uwezo wake mkubwa katika kuhakikisha kwa timu inakuwa na unyumbulifu, timu inakuwa na creativity, timu inapotaka kutengeneza mashambulizi, yeye akili yake ilivyokuwa kubwa, uwezo wake football fitness pamoja na uwezo wake mkubwa mwingine wa kutekeleza mbinu za mwalimu, ndio kitu ambacho unaweza kusema kwamba Augustine Okrah anaenda kutibu tatizo ambalo lilikuwepo msimu uliopita katika attacking forward, ambapo Simba is automatic kwamba wataenda kumtumia kama ni wide forward, ni mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, japokuwa wengi wanaita ni midfield, lakini ukiangalia uwezo wake mkubwa yeye ni wa kushambulia. Atashambulia kwa kuangalia timu na mbinu iko katika malengo gani. Hapa ndipo utakapoona kwamba Augustine Okrah anaenda kuongeza kitu ambacho kilimisi msimu uliopita, ambapo kilikuwa kinapatikana kwa udogo, sio kwa ukubwa ule ambao unatakiwa, lakini creativity na uwezo mkubwa wa football fitness ya Okrah, kusema kweli, nasema Simba wanaenda kuongeza kitu ambacho wamekimisi, wanaenda kuongeza kitu ambacho kila mmoja ataenjoy football na wengi sana watajifunza kitu kinachoitwa football science. Kutokana nimejaribu kuelezea jamii yote kwamba pamoja na kwamba kuna vitu vingine ambavyo watu huwa wanavifikiria nje ya mpira, lakini kuna kitu ambacho hakidanganyi siku zote. Football science never lie always. If you are fit for, basi uhakika kabisa more than 100% kwamba unaenda kudeliver kitu ambacho watu wanakitaka.
Sawa, Simba imemtambulisha Augustine Okrah ndani ya kikosi cha Simba. Luis Jose Miquissone ana nafasi gani ya kurudi ndani ya kikosi cha Simba?
Asante sana, swali hilo zuri. Pia uwaga mara nyingi najaribu kushauri watu kwamba Augustine Okrah, ingizo la Augustine Okrah kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja linafuta kabisa uhitaji wa Luis Jose Miquissone kutokana na sababu kuu moja. Uchezaji wa Luis Jose Miquissone jinsi ulivyo ni vile vile ambavyo Okrah anacheza. Tena mimi ukiniuliza personally nitakujibu kwamba Augustine Okrah ni Luis Miquissone plus add-ons. Kuna vitu vingine vya kuongezea mule ndani. Kutokana na Luis Miquissone hakuwa mzuri sana, japokuwa alikuwa ni fiti katika hiyo idara shooting. Alikuwa anapiga lakini sio kwa kiwango ambacho anapiga Augustine Okrah. Augustine Okrah katika dead balls, hii mipira ya kutenga, umeona mipira ambayo imekufa is more than Luis Miquissone. Kwa hiyo utaona creativity ambayo ya one to one, v1, zile tricks za ambazo mchezaji kama wing midfielder anatakiwa awe nazo, utaona kabisa Augustine Okrah anazo, yule Jose Luis Miquissone naye anazo. Ila unaona kabisa kwamba hapa huyu Okrah ataenda kuongeza vitu vingine vya ziada ambavyo utakuwa Simba walikuwa wanavimisi sana huko nyuma. Kwa hiyo automatic kwamba wakishamchukua Okrah, basi Simba waongeze kitu ambacho ndio lilikuwa tatizo kubwa msimu uliopita. Waongeze box to box midfielder. Box to box midfielder ni nafasi ambayo wanaweza wasikuwa hawajaiona msimu uliopita kuwa ni tatizo, lakini ndio tatizo kubwa. Simba sasa hivi wanasafa hiyo, na mpaka sasa hivi katika sajili zote ambazo wamezifanya sijaona mchezaji ambaye ana sifa za football science. Based on football science, Simba bado hadi sasa hivi hawana mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo kama wasipotibu hilo tatizo lile lililotokea msimu uliopita ndilo litakaloendelea msimu huu. Wahakikishe baada ya Augustine Okrah kuwa ndani ya kikosi, basi waongeze tena mtu mwingine ambaye atakuwa na hiyo sifa. Unaweza ukaona kwamba unaweza kusema kwamba mwaka jana walikuwepo na huyu Malian Kanute alicheza hiyo role ya box to box, lakini unaona Kanute was very good at katika kudefend. Anapovuka eneo la katikati, passing accuracy, usahihi katika improvisation zone, kuhakikisha kwamba anaenda sasa kumalizia, haukuwa na usahihi wa hivyo. Shooting unaweza kuhesabu katika shooting zake ambazo amezifanya ye kama box to box, ambaye anatakiwa awe ni mwindaji pale kwenye zone ya 14 kidogo, unaona kabisa ilikuwa anazinaenda, lakini hakuwa na ile accurate zile passing, yani kitu kidogo. Same applies to Mzamiru. Mzamiru katika role hiyo aliyoicheza ambapo ilikuwa ni mbadala wa Kanute, unaona kabisa usahihi nao pia haukuwa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo waliicheza kwa ufanisi lakini sio mkubwa. Ufanisi ulikuwepo lakini sio mkubwa. Hapa lazima utofautishe kwamba kuna vitu vingine mtu anaweza akasema mbona walicheza vizuri? Ndiyo, lakini kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye ameingia na akacheza kwa usahihi mkubwa, ila wakiingiza wata notice the difference kwamba okay, kwamba hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakimisi. Kwa hiyo uhakikishe kwamba baada ya usajili huu ambayo binafsi mimi nasema katika sajili zote hii ya Okrah inaenda kukonga nyoyo, sio tu kwa maneno. Football science tayari ilishampitisha kwa asilimia zaidi ya 90 kwamba Okrah anaenda kuleta matokeo chanya kwenye timu.
Sawa, mbali na Augustine Okrah ambaye ametambulishwa, umekuwa ukiandika tetesi na kusema kwamba hawa watakuja kutambulishwa. Moja ya vitu ambavyo nimefuatilia, umeandika katika kurasa yako ya Instagram pale, umesema kwamba Mohamed Ouattara anaweza kujiunga na Simba kwa siku yoyote, lakini pia tuambie wachezaji gani wa kimataifa wengine ambao wako njiani kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba.
Hilo swali ni la mtego sana. Katika swala la tetesi kweli ninaweza nikaandika vile, lakini nikiongea kama nataka kuconfirm kitu hivi kidogo kinaleta tatizo kutokana na usiri wenyewe walioweka watu wa Simba. Kwa hiyo tu niseme ikitokea Mohamed Ouattara ni Ni aina ya mabeki ambao ni very classic. Ataongeza kitu kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu unaweza kuona pale tayari ana sifa zile ambazo football inataka. Unaweza kuona kabisa kwamba uwezo wake wa kucheza mpira, umbo lake kama lenyewe, kama vile football science inavyojimwamba fai yenyewe kwamba bwana, mimi center back nahitaji awe na height fulani. Unaona kila kitu pale Mohamed Ouattara anaenda. Mohamed Ouattara anaenda kutengeneza pair na mabeki wengine watakaokuwepo ambao katika height ni nzuri. Kwa hiyo wataongeza kitu. Umeona eh? Ikitokea hivyo, sawa eh? Sitaki kuconfirm kama atakuja Ouattara, ila ikitokea ameenda pale, Simba wanaenda kutengeneza ukuta wa Berlin ndani ya Msimbazi. Sidhani kama itakuwa ndio timu, yani nahisi itakuwa ndio timu itakayoruhusu magoli machache kuliko nyingine endapo akitokea Mohamed Ouattara. Ingawa pia nimesikia kuna Herve Ngomo naye pia nimesikia tetesi kwamba anakuja. Kwa hiyo hebu pata picha sasa, akiwemo Ouattara, akiwemo Herve Ngomo, akiwemo Inonga, kitu ambacho kama ni bomu basi la Hiroshima hilo.
Sawa, bila maelezo, wachezaji gani wanafuata kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba bila maelezo?
Kikosi
Wa kimataifa.
wa kimataifa Manzoki.
Mwingine?
Manzoki unamfahamu kwanza?
Cesar Manzoki.
Yes, Cesar Manzoki, goal poacher yule jamaa. Ni mrefu, unaona ana sifa zile za kifootball science zinazotaka kabisa. Unaona eh? Ya mwingine Ngomo. Herve Ngomo. Yes, Herve Ngomo. I do expect that to happen. Ila sio kwa more than 90% kutokana bado wenyewe is remaining confidential, okay? Na nimetaja wangapi? Wawili. Ngomo, Ouattara, Manzoki na Ouattara probably. Ouattara probably. Yes.
Kwa hiyo hawa watatu ndio ambao wanahusishwa zaidi kuja kujiunga na kikosi cha Simba.
Yeah, hao watatu wanahusishwa na kuna asilimia nyingi inawezekana wakaenda. Na mimi kama mpenda wa soka nisilalie upande wa A wala wa B au upande wa Kurwa wala wa Doto. Napenda sana hao watu waje ili walete competition kutokana na wenzao zile mali walizoziingiza. I say nategemea kuona kupata burudani sana katika swala zima la upinzani wao.
Umewataja wachezaji watatu ambao wanahusishwa kujiunga na Simba wa kimataifa. Twende kwa upande wa Young Africans. Story kubwa ambayo inazungumzwa kwa muda mrefu ni Stephane Aziz Ki. Hii story ikoje ikoje? Watu wengi ndio ambao wanatamani kufahamu kama ni kweli, mbona inachelewa?
Wananchi ukitaka wakutuambie uwaambie Aziz Ki aje, ni swala la muda tu. Kwa mujibu wa viongozi wao, kwa sababu nilishawakoti IG CEO ambaye sasa hivi anakaimu Bwana Senzo alishasema tayari tayari. Kwa hiyo based on that fact, mimi nasema Aziz Ki ni swala la muda, na Aziz Ki atakapoingia ndani ya Yanga, structure kila kitu kinaenda kubadilika. Tutegemee burudani huku Aziz Ki, huku Okrah, very classy players. Tutaenjoy sana watu wa burudani ya mpira kusema la ukweli. Na wao mashabiki kama mashabiki, pendeni mpira, timu baadaye. Hawa viumbe wawili wanaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Unaweza ukatutajia pia sifa mbili tatu za Stephane Aziz Ki?
Aziz Ki. Yeah, yes. Aziz Ki is more than a player. Ni kwamba utampata, atakupa faida nyingi sana timu inapokuwa haina mpira. Timu inapokuwa haina mpira ndio unatakiwa umwogope Aziz Ki, kwa sababu ni mwizi wa kuibia nafasi ambazo wapi akae. Unaweza usimuone timu ikiwa inashambuliwa sana, lakini ule muda timu yako ilikuwa inamshambulia timu ya Aziz Ki, ujue Aziz Ki ndio anapoenda kukuharibia siku yako, kwa sababu ukiangalia anajiposition sehemu nzuri, na akiwa katika eneo lile la final third, Ni yuko makini na yuko na usahihi mzuri sana katika umaliziaji. Kwa hiyo wapinzani wajiangalie sana na Aziz Ki. Afu, is a very tricky kwenye 1v1. Ukibaki na yeye mmoja hivi kukupindua, it's very obvious. Kwa hiyo bwana, kuna kitu kikubwa sana kitaenda kuongezeka, na hii ni challenge kwa vijana wetu. Labda nitoe rai pia kwa vijana wetu ambao sasa hivi siku mbili tatu za nyuma hapa kumekuwa na wimbi kwamba watu wanalalamika kwa nini wachezaji wetu wanakuwa hawapewi promo. Promo inapewa lakini watu hawarespond. Sasa hapa lazima watu waelewe kwamba hata hawa japokuwa ni mashabiki lakini wanafahamu maana ya quality. Umeona, eh? Unakuta mtu akipiga zile AOB zile kama hiki kipo, hiki kipo, hiki hamna, mtu anarudi nyuma hapa. Kwa hiyo hata wao hawataki kushangilia uongo, kama umegundua. Wanataka kitu ambacho ni sahihi, kitu ambacho ni quality. Wewe jiulize kwa nini wanapenda sana Aziz Ki aje? Kwa sababu wanajua quality yake jinsi ilivyo. Mtu amekaa Spain, mtu anajua kabisa mpira akipiga pale nataka uende kwenye size hii, anajua kabisa napiga kwa vipimo gani, kwa size gani. Kila kitu kinakuwa vizuri. Kwa hiyo hapo watu lazima waelewe kwamba vijana wetu wanatakiwa waichukue hii kama opportunities, not challenge. Wachukue kama sehemu ya ni fursa ya kujifunza, wajifunze.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Abdularahman Fumbwe kwa muda ambao umeamua kunipatia. Umezungumza mengi na mazuri.
Aya, asante sana, asante sana.
Sawa, natumaini pia hata wewe mtazamaji wa Mpenja TV utakuwa umefurahia haya ambayo ameyazungumza Abdularahman Fumbwe. Anapatikana pia Instagram pale kama _JenFumbwe. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ni shabiki machachari pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera nilikuwa na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.